Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 36 hadi 50. Ninasoma neno la Mungu nasema hivi: mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake, akaingia katika nyumba yake yule Farisayo akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya malimali yenye marhamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake, akalia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele ya kichwa chake, akiibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii, angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno nitakalo kuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amwia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simoni, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema moyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, nenda zako kwa amani. Damu ya Yesu Kristo.
Tumaini.
Kwenye maisha ya kumcha Mungu, kwa mtu yoyote yule, uwe unamcha Mungu, uwe unamwamini Yesu Kristo, au humchi Mungu au humwamini Yesu Kristo, mbele za Mungu utajulikana. Utajulikana kama wewe unamcha Mungu au humchi Mungu, utajulikana. Tena sio kwa Mungu tu, hata kwa watu wa Mungu wenyewe, Wakristo wacha Mungu wenyewe. Uwe unamcha Mungu au humchi Mungu, utajulikana. Mungu ametupa amri ya upendo kama kioo. Ametupa amri ya upendo kama kioo. Ni kioo cha kutazama imani ya mtu aliyonayo kwa Kristo. Kwa hiyo kupitia upendo, mtu yoyote yule atajulikana kwamba huyu ana imani ya kweli kwa Yesu Kristo au hana imani ya kweli, kupitia upendo. Kwa hiyo upendo ni kama kioo. Imani haionekani. Imani ni ndani ya moyo, huwezi kuiona nje. Lakini mtu akisema anamcha Mungu au hamchi Mungu, atatambulika kwa njia ya upendo. Utakapoonekana kwamba Huna upendo, ingawa unaitwa Mkristo, unaitwa mcha Mungu, unamwamini Yesu Kristo, lakini upendo haukuonekana kwa ndugu. Kila mtu atajua, hata Yesu Kristo mwenyewe anajua wewe huna imani yangu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kujificha mbele za Mungu au mbele ya wacha Mungu kwamba akadanganya yeye ni mcha Mungu au ni Mkristo, kumbe sio Mkristo. Haiwezekani, kwa sababu kioo ni upendo. Wakristo umepewa upendo kama kioo cha kumtambua ndugu yako, na Yesu Kristo mwenyewe anakuthibitisha kuwa wewe ni wake kupitia upendo. Kwa hiyo upendo ndio muhuri wa kuonyesha au kithibitisho, kitambulisho cha kuonyesha wewe ni mcha Mungu, wewe unamwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo hawezi kujificha, hawezi kujificha popote, huwezi kujificha. Mkristo atajulikana huyu ni Mkristo wa kweli kupitia upendo, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Kwa hiyo kila mtu ajue, usije ukasema tu wewe ni Mkristo. Ndio, wewe ni Mkristo. Thibitisha kwamba wewe ni Mkristo, utathibitisha kupitia upendo, upendo wako. Kwa hiyo upendo ndio kitambulisho cha Wakristo, kuonyesha huyu ni Mkristo wa kweli, huyu ana imani ya kweli. Huna upendo ni hatari kwako mwenyewe na unapoteza muda, kwa sababu Kristo atakukana. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Kwenye injili hii tuliyoisoma, kuna huyu mtu Farisayo. Mfarisayo ni mcha Mungu, yeye anaishi kwa kushika sheria za Mungu, anamcha Mungu. Huyu mtu anaitwa Simoni, akamkaribisha Yesu Kristo, akamkaribisha nyumbani kwake ale chakula. Yesu Kristo akaingia nyumbani kwa huyu Mfarisayo Simon kula chakula. Lakini katika ule mji kulikuwa na mtu mmoja mwanamke mwenye dhambi, anajulikana ni mwenye dhambi tupu, mchafu. Alipopata taarifa Yesu Kristo ameingia nyumbani kwa Simon kula chakula, akaamua kuondoka, akaenda. Na mkononi mwake amebeba chupa cha malimali kina marhamu. Alipoingia amemkuta Yesu Kristo amekaa mle na watu wengine wengi wanakula chakula. Akasimama nyuma ya Yesu Kristo karibu na miguu yake. Akasimama nyuma ya miguu ya Yesu Kristo, akaanza kulia. Wakati analia, anamdondoshea Yesu Kristo machozi yake kwenye miguu. Wakati anaidondoshea miguu ya Yesu Kristo machozi yake, akawa anaifuta miguu kwa nywele zake. Alafu akawa anaibusu hiyo miguu. Alafu akachukua yale marhamu akawa anaipaka ile miguu na kuibusu sana. Huyu Simoni Mfarisayo akaanza kuongea ndani ya moyo wake, ananung'unika, anasema, huyu Yesu angekuwa Kristo mwana wa Mungu, angekuwa nabii huyu, angemtambua huyu mwanamke kwamba ni mwanamke wa namna gani, ni mwenye dhambi tupu, asingemruhusu amguse hata miguu, mwenye dhambi mtupu. Lakini huyu Yesu atakuwa sio Kristo huyu, sio nabii wa Mungu huyu, huyu sio nabii wa Mungu. Ameshindwa kumtambua huyu mwanamke, angemfukuza huyu, lakini anamwacha, anatia aibu hapa, anamwacha huyu mwanamke, anamgusa miguu, anambusu miguu, ni mwenye dhambi mtupu, msherati, kahaba huyu. Anawezaje Yesu Kristo kufanya hivi? Huyu Simon anaongea moyoni, asijue Yesu Kristo anamsikia. Akamwambia Simoni, nina neno nataka nikuambie. Akasema, sema Bwana. Akamwambia, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa amewakopesha watu wawili pesa zake, mmoja shilingi 500 na mmoja 50. Waliposhindwa kulipa, Akawasamehe wote. Ni nani kati ya hawa wawili atakayempenda bwana yule zaidi? Simon akasema, nadhani huyu aliyesamehewa nyingi ndiye atampenda bwana yule bwana wake zaidi kuliko huyu aliyesamehewa kidogo. Akamwambia, umejibu vizuri sana, ni hivyo hivyo. Akamwambia, sasa unamwona huyu mwanamke, huyu mwanamke ameingia hapa, tangu nimeingia hapa wewe hukunipa maji ya kunawa miguu yangu, wewe hukunipa maji ya kunawa miguu, lakini huyu mwanamke amenidondoshea miguu yangu machozi na kunifuta kwa nywele zake. Tangu nimeingia hapa wewe hukuibusu miguu yangu, wewe hukunibusu, lakini huyu mwanamke amekuwa anaibusu miguu yangu kuendelea. Nimekuja hapa wala hukunipaka mafuta kichwani, lakini huyu mwanamke amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa hiyo sasa huyu mwanamke amesamehewa dhambi zake kwa kuwa amependa sana. Huyu ana upendo mkubwa kwa miguu yangu, amenipenda mimi. Kwa hiyo hata kama na dhambi nyingi kiasi gani amesamehewa. Akamwambia mwanamke yule, umesamehewa dhambi zako, imani yako imekuponya. Watu wakaanza kushangaa, huyu ni nani anasamehe watu dhambi? Ni nani huyu? Hii inamaanisha hata wale waliokuwepo wengine hawakumwamini Yesu Kristo. Ingawa wamekana Yesu Kristo, lakini hawajamwamini kama yeye ni Kristo ndiye wa kusamehe dhambi watu wote, hata dhambi zao. Akamwambia, imani yako imekuponya. Angalia, huyu mwanamke ameonyesha upendo na Yesu anasema imani yako imekuponya. Kwa hiyo hapa kuna imani na upendo. Fikiri kwa habari hii, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Watu wengi wanasoma haya maandiko matakatifu lakini hawaelewi siri iliyopo kwenye haya maandiko matakatifu. Yesu Kristo anataka Wakristo wawe namna gani? Kuna watu wawili hapa, kuna Mfarisayo na huyu mwanamke. Yesu Kristo anataka kutuonyesha ni Mkristo yupi wa kweli katika hawa wawili, na huyo Mkristo ni Mkristo anatakiwa kuishi namna gani? Miguu ya Yesu Kristo inamaanisha nini? Iko siri kwenye miguu ya Yesu Kristo. Inamaanisha nini miguu? Kwa nini Yesu Kristo anamwambia Simoni kwa habari ya miguu tu? Huyu mwanamke ameosha miguu yangu, huyu mwanamke anaibusu miguu yangu, huyu mwanamke anapaka marhamu miguu yangu. Kwa nini miguu yangu, miguu yangu, miguu yangu? Kwa nini anaonekana huyu mwanamke ana upendo wa kweli na upendo mkubwa kwa miguu ya Yesu Kristo? Wewe hukunipa maji kwa miguu yangu, wewe hukunipaka mafuta, huyu ameipaka miguu yangu. Kwa nini miguu yangu, miguu yangu? Miguu ya Yesu Kristo inawakilisha kanisa la Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu miguu ya Yesu Kristo ni mwili wa chini unaogusa ardhi, unaosimama katika ardhi. Mwili wa juu wa Yesu Kristo ni kichwa, ni uungu, ni ule uungu wake. Kwa hiyo mwili wa chini wa Yesu Kristo ni miguu, inawakilisha kanisa, Wakristo, mtu mmoja mmoja mpaka kundi lote la Wakristo, inawakilisha hiyo miguu. Ni mwili wa chini. Kichwa ni mwili wa juu. Yesu Kristo ni kichwa cha kanisa na kanisa ni mwili wa Kristo, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Kwa kuwa miguu ni mwili wa chini wa Kristo uliopo chini ya ardhi, unagusa ardhi. Mwili wa juu wa Kristo ni kichwa. Kwa hiyo kama Kristo ndiyo kichwa cha kanisa, mwili wa Kristo ni kanisa, ni mtu mmoja mmoja mpaka kanisa lote. Kwa hiyo hapa kuna fumbo na siri ya maana ya kiroho ambayo Yesu Kristo anatufundisha.
Kristo yuko juu, lakini mwili wake uko chini, kanisa. Kristo ni wa juu. Kwa hiyo huwezi kumtendea upendo Yesu Kristo aliye juu. Yesu Kristo mwili wake uko chini, wa Kristo, kanisa, mtu mmoja mmoja, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha waraka wa Yohana sura ya 3 mstari wa 23. Na hii ndiyo amri yake, tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Kwamba tumepewa amri mbili: imani tunapeleka juu kwa Yesu Kristo, kumwamini Yesu Kristo; upendo tunapeleka chini kwa ndugu zetu wa Kristo, ambao huo ndio mwili wa Yesu Kristo, ambao ndio miguu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo imani tunamwamini Kristo ambaye ndiye kichwa cha kanisa. Upendo tunapeleka kwa miguu ya Yesu Kristo ambaye ndio wa Kristo, mtu mmoja mmoja, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu
Na hii ndiyo amri yake, tumwamini Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi. Hii ndiyo amri tuliyopewa. Imani tunapeleka juu, upendo tunapeleka juu, chini kwa miguu ya Yesu Kristo, kanisa. Kwa hiyo huyu mwanamke alipoingia, yeye amemwamini Yesu Kristo, anamwamini Yesu Kristo vilivyo. Na hata aliposikia yuko nyumbani kwa Simon, ilibidi akimbie aende. Kwa nini anaenda? Lazima imani yake ikathibitike, ikaonekane na Yesu Kristo, kama kweli ninamwamini Yesu Kristo au kama kweli huyu mwanamke ananiamini mimi. Alipoingia nyumbani kwa Simon, kitu cha kwanza inabidi imani yake ionekane kupitia upendo. Ilibidi akimbilie nyuma ya miguu ya Yesu Kristo. Kwa nini imeandikwa nyuma? Nyuma karibu na miguu ya Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa nini iwe nyuma? Unaweza ukashindwa kuelewa. Sasa Yesu alikaeje? Kama alikaa nyuma ya miguu, Yesu alikaeje? Haina haja kujua hiyo. Fikiria hiyo nyuma. Nyuma ya miguu. Kwa nini nyuma? Biblia inapoandika nyuma, hii inamaanisha inatabiri, ni utabiri, ni unabii kwa habari ya sasa wa Kristo tutakavyoishi. Tunaishi nyuma. Yesu Kristo amekwisha kwenda juu mbinguni, ametangulia. Kwa nyuma yetu sisi, nyuma ya Kristo, sisi ndio tunafanya huo upendo kwa miguu ya Yesu Kristo, kwa sababu yeye aliye kichwa amekwenda juu, yuko juu, na huku nyuma yetu ameacha miguu. Hii miguu ndio iko hapa, yeye amekwisha kwenda. Kwa hiyo nyuma yake ameacha miguu, kanisa. Ndio maana imeandikwa huyu mwanamke akasimama nyuma karibu na miguu, kwamba Yesu Kristo ameenda juu, lakini miguu yake ameiacha hapa duniani. Miguu yake inaishi hapa duniani, ndio kanisa. Ndio maana ya kusema nyuma, kwamba hivi Kristo atakapoondoka huku nyuma ataiacha miguu yake itaishi na sisi. Kwa hiyo wewe upendo wako unatakiwa uifanyie hiyo miguu kanisa wa Kristo, ndugu zako, majirani, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumwamini.
Kwa hiyo mbele ya Kristo kuna watu wawili. Kuna Farisayo, yeye anaonyesha kwamba anamwamini Yesu Kristo. Alafu kuna huyu mwanamke mwenye dhambi, naye yuko pale anaonyesha anamwamini Yesu Kristo. Huyu mwanamke akaikimbilia miguu ya Yesu Kristo, akaipa maji, akainawisha miguu ya Yesu Kristo kwa maji, yani machozi yake, akaipangusa miguu kwa nywele yake, akaibusu kuonyesha upendo mkubwa, jinsi gani huyu mwanamke anavyompenda Kristo kupitia miguu. Akaipaka mafuta hii miguu, jinsi gani anampenda Yesu Kristo, kama ilivyoandikwa, ukimfanyia upendo ndugu yako Mkristo, umemfanyia Kristo. Ukimpa chakula Mkristo, Umempa Yesu Kristo chakula. Ukimpa maji ya kunywa Mkristo au jirani yako, ndugu yoyote, kwa jina la Yesu Kristo, umempa Yesu Kristo. Ukifanya tendo lolote la matendo mema, ukifanya tendo lolote jema kwa ndugu yako kwa jina la Yesu Kristo, umemfanyia Yesu Kristo. Ndio maana anasema hivi, nalikuwa na njaa mkanipa chakula. Yale mliokuwa mmemtendea mmojawapo wa ndugu zangu wadogo, mlinitendea mimi. Kwa hiyo huyu mwanamke kila kitu anafanya kwa hii miguu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo akaelewa, akasema safi, ananipenda. Kwa hiyo ni nini? Huu upendo wake ni mkubwa mno. Amenipa maji ya kunywa, amenipa maji ya kunawisha miguu yangu, amenipaka mafuta miguu yangu, amenibusu miguu yangu. Upendo wake ni mkubwa. Kwa hiyo imani yako imekuokoa. Imani ya huyu mwanamke ikaja kuonekana kupitia upendo. Asingejulikana nampenda Yesu Kristo, lakini kupitia upendo Yesu Kristo akaiona imani yake. Kwa hiyo imani ya mtu kwa Yesu Kristo inaonekana na kuthibitika, hii imani ni ya kweli kupitia upendo kwa miguu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Neno la mwisho Yesu Kristo anasema, alipouona upendo wa huyu mwanamke, anamwambia umesamehewa dhambi zako, imani yako imekuokoa. Tusome mara moja zaidi, tusome mstari Luka 7 hiyo hiyo mstari wa 50, akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Kwa nini Yesu anamwambia imani yako imekuokoa? Kwa sababu imani ya huyu mwanamke imeonekana kupitia upendo kwa miguu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kupitia upendo ndipo tunapoiona imani ya mtu. Huna upendo, imani yako haiwezi kuonekana, na hapo inaonekana wewe ni mnafiki, Mkristo feki. Yesu Kristo akamwambia huyu mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Kwa sababu gani? Upendo wako ni mkubwa, kwa hiyo imani yako imekuokoa. Imani gani? Anamwamini Yesu Kristo, na imani ikazaa matunda ya upendo kwa miguu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo anamwamini Yesu Kristo. Ili kuthibitisha anamwamini Yesu Kristo, lazima afanye upendo kwa miguu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu.
Hii ndiyo siri ya maana ya kiroho ya maandiko haya matakatifu. Watu wengi wanasoma tu hawaelewi kwa nini huyu mwanamke anaonekana na upendo mkubwa kwa miguu ya Yesu Kristo. Hii miguu ni wa Kristo. Hii miguu ni kanisa. Unapompenda ndugu yako kwa jina la Yesu Kristo, unapolipenda kanisa la Yesu Kristo, umeipenda miguu ya Yesu Kristo, na hapo imethibitika imani yako kwamba una imani ya kweli, wewe ni Mkristo wa kweli, na Yesu anasema umesamehewa dhambi zako. Kwa hiyo upendo unasitiri wingi wa dhambi, kama anavyosema Mtume Petro. Upendo unasitiri wingi wa dhambi. Ukiwa na amri ya upendo, ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya kuzuia ghadhabu ya Mungu, hata kama ulikuwa ni mwenye dhambi kiasi gani. Lakini ukiwa na upendo kwa Yesu Kristo, imani yako imethibitika, na hapo umezuia ghadhabu ya Mungu kwako kwa njia ya upendo. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Huna upendo, ingawa unaitwa Mkristo, huna upendo, unaiwasha ghadhabu ya Mungu. Atakukemea na atakughadhibikia, na pengine utaishia motoni. Lakini upendo ndio silaha pekee ya kuzima ghadhabu na hasira za Mungu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu.
Tukisoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 8 unasema hivi: zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendo husitiri wingi wa dhambi. Alafu mstari wa 9 anasema mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Upendo unasitiri wingi wa dhambi.
Upendo unaleta amani kati yako na Mungu, kati yako na Yesu Kristo. Hata kama ulikuwa na dhambi kiasi gani, hata kama ulikuwa ni mwenye dhambi na watu wakakuchukia watu, lakini kama unamwamini Yesu Kristo na imani yako ikaonekana katika upendo kwa miguu ya Yesu Kristo, hiyo dhambi imesamehewa, kwamba umezima ghadhabu ya Mungu. Huyu mwanamke anajulikana ni mwenye dhambi, ni mchafu, hatakiwi kuonekana. Lakini alipoonyesha imani yake katika upendo kwa miguu ya Yesu Kristo, Yesu Kristo akamwambia, umesamehewa dhambi zako, imani yako imekuponya. Upendo ndio silaha ya kudhima ghadhabu ya Mungu. Huna upendo, imani yako ni tasa, haizai, na Yesu Kristo hawezi kuwa pamoja na wewe. Utakuwa ni adui wa Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo anataka kuona upendo, kwa sababu Mungu ni upendo. Onyesha upendo ili nijue imani yako ni kweli kwangu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini yetu.
Huyu mwanamke ni mwenye dhambi. Huyu mwanamke anawakilisha Wakristo. Ingawa una dhambi kiasi gani, kama unamwamini Yesu Kristo, thibitisha imani yako kwa Yesu Kristo kupitia upendo kwa ndugu. Fanya upendo kwa jina la Yesu Kristo. Fanya matendo mema kwa jina la Yesu Kristo, dhambi zote zinafutwa. Umesamehewa dhambi zako. Na yeye atakwambia nenda zako kwa imani. Kuwa na amani sasa, kwa sababu una amri mbili za Mungu: imani kwa Yesu Kristo, upendo kwa miguu ya Yesu Kristo ambaye ndiye kanisa. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini yetu.
Lakini hapa tunaye mtu mmoja, Farisayo. Huyu mfarisayo tunachokiona, anafokewa, anakemewa. Huyu mfarisayo anaonekana anamwamini Yesu Kristo, hata amemwita Yesu Kristo nyumbani kwake, na watu wanaona kabisa huyu mfarisayo ana mahusiano mazuri na Yesu Kristo. Huyu ni Mkristo, huyu mfarisayo. Angalia, Yesu yuko ndani ya nyumba yake. Lakini Yesu alipoingia, anataka kuona imani ya mfarisayo kama ni imani ya kweli, anataka kuona upendo. Kwa hiyo amekaa mbele za watu wawili, anataka kuona upendo, imani yao, anataka kuiona imani yao, lakini kupitia upendo. Huyu mfarisayo alipomuona huyu mwanamke ameingia, akasema moyoni mwake, huyu mwanamke amekuja kufanya nini hapa? Ni mwenye dhambi huyu mwanamke, mchafu huyu, anakujaje kwa hapa? Sisi ni watakatifu. Alafu Yesu Kristo anamruhusu vipi huyu mwanamke aje hapa? Ananung'unika, anaanza kumchukia. Hiyo ni chuki, hiyo ni chuki. Amchukiaye ndugu yake ni muuaji, na muuaji hana uzima wa milele. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 15. Kwa hiyo kwanza huyu mfarisayo anaanza kuonyesha chuki, sio upendo. Na neno la Mungu linasema amchukiaye ndugu yake ni muuaji, na muuaji hana uzima wa milele. Kwa hiyo kinachotoka ndani ya mfarisayo kwanza inatoka chuki. Anaonekana yuko na Yesu Kristo, anaonekana ni yeye ni Mkristo, anaonekana anampenda Yesu Kristo, anawaonyesha watu kwamba yeye na Kristo ni kitu kimoja, lakini kinachotoka ndani ya moyo wake hautoki upendo wa Kristo, inatoka chuki ya Ibilisi. Amchukiaye ndugu yake ni muuaji, na muuaji hana uzima wa milele. Alafu anakwenda mbali, anamlaumu hata Yesu Kristo mwenyewe. Yesu Kristo ni upendo, anamlaumu hata huyo upendo mwenyewe. Huyu sio Kristo, huyu sio mwana wa Mungu huyu. Anathibitisha kabisa yeye hana imani na Yesu Kristo. Kupitia chuki anathibitisha yeye hana imani, kwa sababu kinyume cha upendo ni chuki, kinyume cha chuki ni upendo. Kwa hiyo mfarisayo anaonyesha chuki, ndiyo kithibitisho cha kuonyesha kwamba huyu hana imani na Yesu Kristo, hata kama anaitwa Mkristo. Kinachomtoka mfarisayo ni chuki. Huyu mwanamke amekuja kufanya nini hapa? Ni mwenye dhambi tupu. Yesu Kristo anamruhusu vipi huyu? Anatoa chuki. Chuki ndio inaonekana.
Yesu akagundua huyu haniamini mimi huyu. Ila watu wanaonekana, kwa watu anaonekana kama ni Mkristo, kwa watu anaonekana anamwabudu Yesu Kristo, yuko na Yesu Kristo, anaitwa Mkristo, lakini ndani ya moyo wake kinachotoka ni chuki. Hautoki upendo wa Yesu Kristo. Hii Yesu Kristo akathibitisha kwamba huyu hana imani na mimi. Hakusema, mama umekuja, hamna shida, karibu karibu karibu, nawa miguu maji. Hakumpa huyu mwanamke maji. Ndio maana Yesu Kristo anasema toka niingie hapa hukunipa maji kunawa miguu yangu. Anamaanisha huyo mwanamke, hukumpa maji huyu kunawa, ni mgeni huyu, amekuja ndani ya nyumba yako, ni mgeni. Baada ya kumkaribisha unamkemea, unamfukuza, hukunipa maji ya kunawa. Anamaanisha huyu mwanamke.